Shalom Robert kutoka Mafinga. Gari aina ya Nissan Patrol ya idara ya maji ya halmashauri ya mji wa Makambako na semitela mbili zimeungua kwa moto eneo la Changarawe mjini Mafinga, huku chanzo chake kikidaiwa kuwa ni moshi wa moto uliokuwa ukiwaka pembezoni mwa barabara.
Kuna magari mawili yameungua barabarani. Kikubwa yalisababishwa na moto uliokuwa unawaka pembezoni mwa barabara ukaleta moshi, basi ukasababisha ajali, baadaye yale magari yakaungua.
Aidha, mkuu wa wilaya amesema tatizo kubwa linaloikumba wilaya ya Mufindi kwa sasa ni moto unaoibuka mara kwa mara na kupelekea kuteketeza shamba la miti la serikali pamoja na mashamba ya watu binafsi.
Kwenye wilaya yetu hii sisi ambako uchumi wetu mkubwa unategemea kwenye zao hili la misitu, tuna changamoto moja ya moto. Moto umekuwa tatizo, na leo hii asubuhi tumepata taarifa kwenye kijiji kile cha Ihalimba na Nundwe kuna moto huko unaendelea kuungua na takriban hekari 100 hivi 120 zimeungua. Sasa ni uchumi huo mkubwa, ni fedha nyingi hizo zinaangamia, na sababu za watu kuchoma huo moto zinaeleweka. Katika kipindi hiki hasa ni uandaaji wa mashamba. Kuanzia sasa tunaona ni vyema moto usichomwechomwe hovyo. Hata kama mtu ana shamba lake ameliclear, anataka kwa ajili ya kilimo, kabla hajachoma awasilishe hayo maombi yake ya kutaka kuchoma moto kwenye viongozi, ili hawa viongozi sasa wakati moto unachomwa na wao wawepo pale na wananchi wengine, ili wasaidie kuhakikisha huo moto uliochomwa hapa kwa ajili ya maandalizi ya kilimo basi unaisha na unazimika kabla hawajaondoka.
Kwa upande wake, mhifadhi mkuu wa shamba la miti la Sao Hill Lucas Sabida amesema kwa kipindi hiki cha wiki moja zaidi ya ekari 250 za shamba hilo zimeteketea kwa moto.
Shamba letu kwa kipindi cha siku mbili tatu hizi limeweza kupata moto na tumepoteza zaidi ya hekta 250. Vikosi vyetu vingi vinafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mioto haitokei, lakini bado kuna tatizo la wananchi kutozingatia taratibu kadhaa ambazo zinaweza zikafanya mioto isiendelee kutokea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumzia suala la uanzishaji wa mashamba ambayo ni chanzo kikuu cha mioto. Kwa mimi kama mhifadhi mkuu wa shamba naendelea kusisitiza wananchi kwamba tujitahidi kujiepusha na matumizi mabaya ya mioto.
Mtazamaji, hata hivyo, kufuatia ajali ya magari hayo mawili hakuna kifo kilichotokea, ambapo hozi ya semitela imeteketea kwa moto na gari dogo aina ya Nissan Patrol nayo kuteketea kwa moto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.